Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwaalika wale ambao fundi mitambo tutengenezee maki hapo. Haleluya. Ni masaa ya asubuhi ya leo tunapoanza na Bwana katika makambi ya Segerea SDA Church. Niwaalike sasa tunapoanza kipindi cha maombi, tuanze na wimbo namba 135 Saheli ya Sali. Tusimame wote tukiwa tunaimba wimbo namba 135. Saheli ya maombi sasa kwako tunarudi, somboko ya kuondoa shida zetu na pungufu, tabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumejina wakati wa saa tamu. Sayari ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliye hubariki wenye haja, huagiza tumwende tutegemee neno lake, hivyo tumwende yote wakati wa saa tamu. Sayari ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusiki, hatutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Haleluya. Asubuhi ya leo tunapoanza mianzo ya maombi, tutaanza na programu ya maombi. Kwa hiyo kila mmoja atatafuta mahala kwa dakika 5, zungumza na Mungu, na hitaji letu kuu ni kumwomba Mungu atutakase, lakini pia kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wingi imwagwe juu yetu asubuhi ya leo. Kwa hiyo niwaombe kwa muda huu, kila mtu tafuta mahala, piga magoti, zungumza na Mungu kwa dakika 5, nitakuinua kwa wimbo. Bwana, mimi niliye dhaifu na dhambi, sina la kusema. Umeniita asubuhi ya leo nisimame katika nafasi Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Ninaposimama kweli juu ya mawingu, taji imewekwa miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Na tuombe. Baba mwema, mtakatifu, mbaji, mfalme wa wafalme, asubuhi hii ya leo umekubali wana na binti zako kuja mbele za uso wako, jina lako na litukuzwe sana. Tunakuja kwako tukiwa dhambi, Bwana tutakase. Asubuhi ya leo tunapoanza na wewe, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi. Ninaposimama Bwana, nitumie tu kama chombo, kama spika, wewe unazungumza nasi, tuko tayari kusikia. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo la asubuhi ya leo linasema unapopatwa dhoruba unamwita nani? Au unaweza kuliweka kwenye mlengo huu kwamba unapopata dhoruba unaimba wimbo gani? Unajua tuko kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa maswali, changamoto ni nyingi kila kunapoitwa leo, kwamba je, wakati wa dhoruba ni nani ninamwita? Mara pengine mtu anapopata hata ajali anaanza kusema mama niokoe, baba niokoe. Swali la kujiuliza asubuhi ya leo, wewe unapopata dhoruba unamwita nani? Hebu muulize jirani yako, wewe unapopata dhoruba unamwita nani?
Sikiliza nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, tamanio langu na tamanio lako ya kwamba unapopata dhoruba mwite Yesu. Haleluya! Yeye ndiye anayeweza kutuokoa, yeye ndiye anayeweza kutuvusha kutoka katikati ya dhoruba na kutuweka katika mazingira yaliyo salama. Katika kitabu cha Zaburi ya 50, soma pamoja nami Zaburi ya 50 na lile fungu la 15. Zaburi ya 50 na lile fungu la 15. Neno la Bwana linasema, uniite siku ya mateso nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Bwana asifiwe. Bwana anasema uniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu ametoa ahadi hii ya kwamba tunapopata dhoruba na tumwite Bwana, yeye ameahidi kutuokoa, na baada ya kutuokoa, kazi yangu na kazi yako ni kumtukuza kwa matendo makuu ambayo ametutendea. Haleluya! Upatapo dhoruba unamwita nani? Wakati changamoto zinapokuwa nyingi, inafika saa baadhi ya watu wanasahau ya kwamba Mungu yupo, na wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakitafuta msaada. Asubuhi ya leo ninakuelekeza baba mmoja aliyeko hapa, ninazungumza na mama mmoja aliyeko hapa, nazungumza na binti mmoja aliyeko hapa, ya kwamba wakati wa dhoruba mwite Yesu. Haleluya! Anasema uniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake anazitimiza kwa hakika, ahadi zake anazitimiza hakika. Tunapomwita Mungu, yeye yuko tayari kutuokoa. Msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na dunia. Na ndiyo maana asubuhi ya leo neno linatusukuma ya kwamba wakati wa dhoruba mwite Mungu, si kumwita mwanadamu. Kuna watu wengi wameweka tumaini kwa wanadamu wakizani kuna uzima ndani yake, na wengine wanapoona hata nyumba huko juu inatikisika, na wengine akisikia hata nyumba kwenye juu ya bati cha cha cha, wale wengine hata halali. Na wewe ni mcha Mungu, sikiza nikupe tahadhari moja. Ukisikia kitu kinatembea kwenye bati, sema, piga magoti, mwambie asante Yesu, ninakushukuru maana umeniletea mlinzi usiku wa leo. Ila mfundishe ya kwamba usiku ni wakati wa kulala. Bwana asifiwe. Wewe unaogopa unaposikia kitu kinatembea. Sikiliza nikwambie, wakati wa dhoruba mwite Yesu. Wakati fulani nilikuwa kwenye mahubiri maeneo ya Brigi. Nikasikia juu kama mtu anatwanga na kinu ki ge, nikasema asante Bwana. Nikashuka kwenye kitanda nikapiga magoti, nikasema Baba asante, maana nasikia watu wanatwanga, naona wamechanganyikiwa, wamesahau kutwanga ni asubuhi na ni mchana, ila wafundishe ya kwamba wanaendelea kufanya kurekodi haya mazingira yanayoishi hapa, wananilinda na wajitwanga twanga ili wazuie mashetani yasikanyage hapa, ila waambie usiku ni wakati wa kulala. Nilisikia vinapiga unatuja kama unadharau. Kasema yes, kwa sababu mimi ninaye aliye jemedari, aliye mlinzi wangu. Haleluya! Wewe wakati wa dhoruba unamwita nani? Ninakupendekezea asubuhi ya leo ya kwamba wakati wa dhoruba mwite Yesu. Anasema ukaniite wakati wa mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya! Swali langu la kujiuliza, ninapopata changamoto ninamwita nani? Na kimbilio langu ni lipi? Na ninapoelekea kwenye mlengo wa pili, ya kwamba ninapopata dhoruba ninaimba wimbo gani? Wakati mwingine tunapopata dhoruba tunaimba wimbo wa masikitiko, wa huzuni. Ninakupendekezea asubuhi ya leo ya kwamba unapopata dhoruba imba wimbo wa shukrani wa kumsifu Mungu. Haleluya! Ninakumbuka katika kipindi cha mwaka 2014 niliugua. Baada ya kuugua, wazazi wangu walikuwa sio wachaji Mungu, walikimbia kwa waganga kutafuta msaada nipone. Walihangaika kule na kule. Nilikuwa kichaa jamani wa kufungwa kamba, sitakitoa kisa chote. Wewe fuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, Utakaso TV na Mfariji TV, utakutana na hicho kisa. Wakati wa dhoruba wakakimbia kwa waganga, msaada sikuupata. Nikawa naimba zile nyimbo na mimi, maana kipindi hicho nilikuwa mkato, naanza kuimba Mungu wangu mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi, marafiki nao wananitenga, fanya hima, fanya hima Bwana uniokoe. Ninaimba nyimbo za masikitiko, sioni nuru mbele yangu. Wakati wa dhoruba, huku wanahangaika huku na kule, kijana naona nguo zimerogwa, ninavua nakimbia. Nataka nikwambie mpendwa, unapopata dhoruba mkimbie jemedari aliyeshinda, yeye atakushindia. Halo, sikiliza, baada ya kuwa wamekimbia kule na kule, wakasema huyu si wa kupona. Wakati wamenyosha mikono ya kwamba heshima OMBAMUNGU inakufa, ndipo Mungu alipoanzia. Pale akili ya mwanadamu inapofika mwisho, ndipo Mungu anapoanzia. Halo, unapofika saa kukata tamaa, Mungu ndipo anapoingilia kati. Unapofika kukata tamaa, huoni msaada, msaada Yesu Kristo akisimama upande wako, ushindi ni hakika. Sauti kali inanifuata, mwanangu, hutakufa wala wewe hutaponea kwa waganga. Waambie wakupeleke kanisani utapona. Nikiwaambia nasema anaongea na malaika, amekuwa ni Mungu. Napigwa, anapigwa, yeye anaongea na Mungu, amekuwa malaika. Lakini saa nikamwambia mniache. Waganga nikamwambia naye leta madawa nitamfyeka panga. Ndio pona yangu ikafika, amba niacheni, kimbilio langu libaki ni Baba. Kama nikufa nifie miguuni pa Bwana. Saa ikawadia, nikamwita Bwana katika Yeremia 33. Yeremia 33 na lile fungu la 3. Bwana ametoa hali hapa akisema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya! Wakati wa dhoruba unamwita nani? Nikasema Baba, ninakuita wewe uliyeshinda, nami nishindie. Wakati nilipoweka tumaini kwa Baba, nilipoweka tumaini langu kwa Mungu, ndiposa Mungu akanionyesha mlango kutokea. Halo, anasema majaribu hayana budi kuja, na hata kama yatayaruhusu ataonyesha mlango wa kutokea. Hiyo ni ahadi ya Mungu aliyoahidi, ndio lazima tupitishwe. Anasema dhahabu haiwezi kuchimbwa na kwenda kuuzwa, inapitishwa kwenye moto ili ifae. Yumkini OMBAMUNGU nisingalipitia kwenye dhoruba leo, nisingekuwa msaada kuwatia moyo waliovunjika mioyo, ningekuwa sina tumaini. Lakini ninawaambieni wapendwa, lipo tumaini lenye baraka, lipo tumaini lenye baraka tunapoweka tumaini letu kwa Baba. Halo, unahangaishwa na nini? Na kati yupo jemedari aliyesema leteni mizigo yenu nami nitaibeba. Ifike saa tuangalie ya kwamba tumaini langu, tumaini lako likaegemee Yesu Kristo aliyeshinda pale msalabani. Katika yeye tunapata ushindi, katika yeye tunapata ushindi wote. Hakika niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unapopata dhoruba, mpendwa, usinung'unike, usinung'unike, msifu Mungu. Wakati wa dhoruba usinung'unike, mwite Yesu, yeye aliyeshinda na yeye atakushindia. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya kutokujua ni nani wa kumkimbilia. Mama akiona baba amehangaika ndani ya familia, ametoweka, kinachobaki ni kuanza kuambia marafiki na majirani na kuwaambia hawa na pale. Sikiliza nikwambie, unapotoka na kwenda kuwaelezea wengine shida zako, unajidhalilisha wewe mwenyewe na unawafurahisha wengine. Wakati wa dhoruba, acha kwenda kuwahabarisha wanadamu ambao hawana tumaini. Mkimbilie Bwana mwenye kurejesha kilichopotea. Haleluya! Umeona mume wako analeta changamoto, mwombee rehema kwa Mungu, mwambie Baba, msamehe, maana hajua litendalo. Yesu anasema waombeeni mema wanaowaudhi.
Hajasema tuwaombee mabaya. Anayekuudhi muombee tumaini kwa Bwana. Haleluya! Acha kunung'unika, acha kwenda kuangalisha habari za nyumba yako. Wakati wa dhoruba ni wakati wa kukaa miguuni pa Bwana na kumwambia Baba, lipo njia, lipo hili. Mweleze yeye, yuko tayari kusikia haja yako. Wewe baba, unaona mama amebadilika, si wakati wa kuambia marafiki zako. Yupo rafiki wa kweli ambao ni Yesu Kristo, naweza kumweleza. Maana utakapomwambia yule rafiki, huwezi jua udhaifu yake ya kichwa chake, anatoka hapo anaenda kukutangaza. Ila yupo jemedali, ukimwambia yanaishia ishia pale pale. Kumbe mwanangu, sijali. Sikiliza nikwambie, wakati wa dhoruba unamwita nani? Ni swali la kujiuliza. Wakati wa changamoto wewe unamwita nani? Mwite Yesu, yeye aliyeshinda, na katika yeye ushindi utaupata hakika. Anasema ukaniite wakati wa mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Wapendwa, tuko kwenye ulimwengu wa maswali. Changamoto ni nyingi ndio, na kama mwanadamu unafika sasa kukata tamaa, nikwambie pale unapokata tamaa usizani Mungu amekuacha. Katika Zaburi ya 34 fungu la 18, umeona wanadamu tunapofika sasa kukata tamaa tunadhani Mungu ametuacha, lakini Mungu hajatuacha. Fungu la 18 anasema Bwana yuko karibu nao waliovunjika mioyo na huwaokoa waliopondeka roho. Haleluya! Yaani pale unapokuwa umevunjika moyo, Mungu yuko karibu na wewe. Yaani umeomba, unaona kana kwamba Mungu amekuacha kabisa, ila nikwambie hapo Mungu yuko karibu na wewe zaidi. Na ndio maana ukiangalia wagonjwa wanaletewa tumaini, Mungu anakuwa pamoja nao. Sikiliza, ulimi ni kiungo kidogo, kinaweza kikaponya na kikafisha. Unapopata dhoruba, acha kulalamika na acha kujitakia mabaya. Ukishaona mgonjwa anasema jamani, mimi ninaumwa hivi, ninakufa kabisa, na kweli utakufa. Acha kujinenea mabaya. Katika kitabu cha Mithali 18, Mithali 18, hebu sikia Mithali ile sura ya 18 na ile fungu la 20, anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Halo, acha kukaa unanung'unika, acha kukaa unasema sema. Ni mshiriki mwenzako amekukwaza wewe uliyekwazwa, wakati fulani hatakumbuka kuleta toba. Uliyekwazwa shuka chini, mwambie samahani mpendwa, ninaomba unisamehe. Naomba Pastor Benjamin njoo hapa kidogo. Wanapenda kutoa mifano. Tuko kwenye ulimwengu wa maswali. Sikiza nikwambie mpendwa, usinung'unike. Mweleze Yesu ambaye ni jawabu la mambo yote. Haleluya. Yumkini yupo atakaye kukwaza hata fikiria kuja kukuomba toba. Naomba babu nikanyage. Jamani, angalieni huu mfano, nikanyage baba. Huyu amenikanyaga. Kama mcha weka mguu vizuri tulie. Sasa amenikanyaga huyu. Mimi niliye mcha Mungu ambaye nangojea ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, nitashuka chini nitamwambia, samahani rafiki yangu, ninaomba niutoe mguu wangu, umeingia kwa bahati mbaya chini ya mguu wako. Halo. Huyu ndio Kristo. Lakini ambaye sio mcha Mungu nikanyage baba. Hata wewe mshenzi, watu maji sio nenda mnaangalia juu juu. Halo. Nenda kwa baba yangu, barikiwe. Sikiliza. Wakati fulani yupo atakaye kukwaza, hata fikiria toba. Wewe uliyekwazwa, shuka chini, kaombe msamaha. Anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, maana hakuna atakayeurithi uzima wa milele asiyekuwa na amani na watu. Halo? Wakati wa dhoruba unamwita nani? Mwite Yesu ambaye ndiye atakuwa kiongozi katika maisha yako. Mwite Yesu ambaye ndiye kiongozi jemedari atakayesimama wakati wa dhoruba yako. Halo? Usikate tamaa. Pale ambapo naona tumaini limepotea, Mungu yuko karibu na wewe. Anasema Mungu yuko karibu nao waliovunjika mioyo na kuwaokoa.
Hiyo ni ahadi ya Mungu aliyoitoa. Wanadamu wengi tumesahau ahadi za Mungu na tukakimbilia akili za kibinadamu. Wakati fulani tumesahau ya kwamba tunaye jemedari anayesimama kutupigania. Ninawatia moyo asubuhi ya leo. Ninaongea na mtu mmoja aliyekata tamaa, ndoa yake imeshindikana, familia ya watoto wameharibika, imeshindikana. Nakwambia bado tumaini lingalipo, usikate tamaa. Na yawezekana unakula maombi mengi ndio, lakini bado maombi yako hayajibiwi. Unaomba ukiwa bado na kinyongo ndani ya moyo wako. Tafakari, ni wangapi umewaweka ndani ya moyo wako? Nenda kafunguke, usamehe. Maana Biblia imesema, nanyi msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe na ninyi makosa yenu. Utamweneaje baba huku na kinyongo ndani ya moyo wako? Unamwita baba bado huku na una mtu umemshikilia. Please samehe, ili na wewe uweze kusamehewa na maombi yako yapate kujibiwa. Katika kambi hii mwambie Mungu, ninahitaji nipokee Roho Mtakatifu. Na katika kipindi cha mwisho tunahitaji Mungu atumwagie mvua ya masika, Roho Mtakatifu kwa wingi, na itamwagwa kwa wale ambao wana maandalizi mazuri, ndio ambao wamekubali mioyo yao kuambatana na Yesu. Haleluya! Sikiliza, Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, hata yale ambayo huyajui. Mpendwa, Mungu atakufunulia. Ninaposema kisa hiki, please, ilifika saa wanadamu, kama nilivyowaambia wale mliokuwepo mwanzo, ya kwamba wakati nimeugua ni mtu wa kufungwa kamba, sitamaniki, wamekata tamaa. Kupitia kumwita Mungu, Mungu alifichua siri hadi hao wamenifanya kuwa kichaa. Ni wafanyakazi ambao nilikuwa nimewaajiri kwenye kampuni hapo Geita, nikiwa manager kwenye kampuni ya dhahabu. Mungu amenichomoa huko kwenye madhabahu, kwamba naenda kukuonyesha kwenye dhahabu zilizo zaidi ya dhahabu nazo zitafuta. Halo, ambapo ni roho za watu. Naletewa picha, naambiwa mwanangu, uko tayari kuwasamehe hao watu? Watu watano walioshirikiana na wengine nimewaajiri kazini, lengo madhumuni wanitoa wao wakalia kiti. Na niwaambie malipo yako hapa duniani, unachokitenda acha Mungu atende. Wanadamu wengi ambao hatusamehe tunatafuta kulipa kisasi. Sio somo langu, ninagusia tu kidogo kwamba Mungu anasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, mimi nitalipa, anena Bwana wa majeshi. Nikamwambia mwanangu, samehe, mimi nitakulipia. Mwanzo niligombana naye Mungu, siwezi samehe. Nilikuwa nasema nikipona naenda Burundi kuwatafutia radi wote ni waue. Naambia mwanangu samehe. Kitendo cha kusema baba niko tayari kuwasamehe, mlango wa kufunguliwa ukatokea pale. Radi zilipita kichwani, nilipona kwa kujiombea mwenyewe. Ilifika sana waendee warokole waniombee, nani aombee kichaa wananikimbia. Ukihitaji picha, hata picha ninayo nilivyokuwa nafungwa kamba. Nani aombee kichaa? Ninawatia moyo pale tumaini linapopotea, yupo jemedari. Tukikubali kukaa naye atatuokoa. Halo! Kwa nini tunawakimbilia wanadamu ambao hakuna tumaini? Tumkimbilie Yesu ambaye ndiye tumaini la kesho. Na wengine leo hii anakwambia yeye ni nabii, kwenda akufungue mpaka utoe milioni 5. Lelelelele. We! Ukiona muombaji wowote unaenda kuombea na kuomba hela, yani weka question mark, huyo hajaitwa na Mungu. Maana neno la Mungu linasema mmepewa bure toeni. Niliwakimbia naomba hela, mmekuja na nini ili tumuombee huyo? Naenda huku wazazi wameishiwa mpaka wameuza mbuzi zote, naenda kuombea wananikimbia, nimekosa msaada. Ndipo Mungu ananiongoza kutafuta Biblia. Nilikuwa mkato sijui hata kuomba. Naambia Mungu naombaje sasa? Salamu alia, nikamwambia funga mdomo, unachokiomba hukijui. Huyo Maria unayemuomba yeye mwenyewe yuko wapi? Anasubiri ufufuo wa Yesu anaporudi, unamuombaje akusaidie? Nikamwambia litaje jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikawa nataja kwa jina la Yesu. Vile nirusha kwa paa. Hatimaye mwili mzima ulikuwa ni vidonda, lakini Mungu alileta ushindi. Haleluya. Leo hii wanadamu tunawakimbilia wanadamu wenzetu Anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga. Weka tumaini ndani ya Mungu. Haleluya! Tumaini lako limepotea, na wapo wengine wamo ndani ya kanisa hili, wanaposikia miujiza ikitokea wanakimbia, na mwisho wa siku wanaenda kupewa maroho fulani. Unaenda unapewa upako, pokea upako, na kweli huo upako utakupa kozi. Kuna mshiriki mmoja ambaye sitataja ni wa wapi, alienda kupaka hayo mafuta, aliteseka ndani ya mwezi mzima, amekimbia kule na kule, yanamrusha, hatimaye mpaka kuomba rehema kwa Mungu ndiye akaja kuwekwa huru. Unaenda kupaka maroho fulani, ni sawasawa unamwendea mganga unaumwa. Mganga anachokifanya anaweka pepo lingine la kutuliza, mtulize, huyu ni wa kwetu. Yeah. Siku wamewamba wamekosa kwa chochote, wanaamshia tena ili ugue upeleke hela. Wahenga wanasema vitegwa vibona vikafatwa vibona, kwamba wanategwa wanaona na wanakamata wanafanyaje? Kwa nini ukubali kukamatwa unaona? Wewe tumaini lipo. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kunikomboa mimi, alikufa msalabani kwa ajili ya kukomboa wewe mama. Sikiliza, weka tumaini kwa Yesu. Yeye ndiye jemedari mkuu ambaye anaweza kushinda katika yale aliyeshinda. Nikiwa kule Kenya niliwatia moyo akina mama wengi walikuwa wamevunjwa, wameenda kwa hao wanaenda kufunga mpaka wanakufa. Nikamwambia yupo tumaini. Tukaanza huduma ya maombezi. Ilikuwa kila ile mchana baada ya chakula tunakutana na watu. Bwana alitenda miujiza. Ukifuatia OMBAMUNGU TV utaona shuhuda nyingi. Watu ambao kwa watembei magongo wanatupa, Yesu aliwaponya. Ni kwamba tunahitaji tumuite Mungu wetu, tuone kama hatendi miujiza iliyo halali ambayo sio ya kutumia maji wala chumvi wala mafuta, kumuita Yesu. Na Bwana aliwatendea watu wakuu wengi. Na siku ya Sabato watu waliandaa sadaka zao za shukrani. Ukiangalia utakutana nayo kwenye OMBAMUNGU TV, ushuhuda wa kutisha. Watu wanatoa sadaka za shukrani, Mungu anawaweka huru. Ninawatia moyo hata wewe uliyekuja na dhoruba katika makambi haya, Yesu atakuweka huru. Haleluya! Ndani ya kanisa la Mungu bado Mungu anasikia. Tuache kukimbia. Kuna wengine mpaka wameiacha nuru ya kweli na kukimbilia wasiokuwa na nuru. Tumaini letu ni kuu. Acha tuwaoneshe wasio na tumaini ya kwamba yupo jemedari ambaye anaweza kusimama upande wetu na akatushindia. Haleluya! Wakati wa dhoruba, muulize jirani, wakati wa dhoruba unamwita nani? Amekwambiaje? Mpendekezee kwamba mwite Yesu. Acha kukimbilia wanadamu, acha kukimbilia waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wenyewe wako kwa ajili ya kupata kachochote. Baba, siku moja nakumbuka nikiwa nimeoa mganga, mganga akakama, leteni kuku nyekundu, wakapeleka pale. Marehemu baba yangu anafikisha ile kuku pale, mganga akakamata kisu akakata, fia, mnaona kichwa kikaanza kurukaruka, unaona, yaani kidogo tu huyu ilikuwa afya kabisa. Kaambia nyang'ao, nani afe? Nikamtuka na nikamwambia anawadanganya, mtamuliwa bure. Eti kuku imekatwa mara moja tu, fia, si lazima kichwa kitaanza kurukaruka, si unaona? Wewe ilikuwa kidogo tu afe. Kaambia nani afe, na dawa zako sizidi. Nikaanza kuwa mkali. Nikamwambia sasa mganga nitakufyeka panga. Akasema yeye huyu ni kichaa, pelekeni jamani, atanifyeka panga. Hao ni waganga wa kienyeji, ni waongo. Kimbilio lako leo kwa Yesu, na ndio maana ninawadharau mpaka mwisho. Ukiniambia yupo mchawi, ndo namfuata, mwambia wewe acha uchawi, maana Mungu ni jemedari mkuu, ametupa mamlaka kukanyaga nyoka na nini. Hivi unakanyaga unachokizidi au kilicho juu yako? Si shetani yupo chini yako? Nitakanyaga. Sasa unayemkanyaga yeye ndo mwenyewe, mkimbie. Huyo mganga anakukalisha wewe baba mwenye degree, yeye hata la saba hana. Tumaini lako liko kwa Yesu. Wengi tunakimbilia utajiri. Naomba nitajirishe, yeye mbona hajawa tajiri? Yeye mwenyewe anatembea na baskeli na miguu, alafu anakuambia kupe utajiri wewe. Utajiri ni wa Bwana. Shetani hujaribu kuchukua vitu vizuri na kuvisogeza katikati yake, lakini fedha na dhahabu ni mali ya nani? Weka tumaini kwa Yesu kwa kila jambo. Usimkimbilie mwanadamu yeyote asiyekuwa na uzima ndani yake, bali mkimbilie Yesu ambaye ndiye tumaini la kesho na hata milele. Nimewatia moyo Hiki kisa nimekikatiza, nimesema ukiwa na muda utafuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, Utakaso TV na Mfariji TV. Kipo hicho kisa nilichokitoa tangu mwanzo nilivyougua na mpaka nilipoingia ndani ya hili kanisa kutoka ukatoo. Nilikuwa mkatoo vizuri tu, mwimbaji hadi kipaimara. Yesu akanichomoa. Na hata leo ninawatia moyo, jemedari akiwa pamoja nasi, ushindi ni hakika. Haleluya! Ukiweka tumaini kwa huyo jemedari, maadui watasimama, bado Yesu atasimama. Kuna mchawi alilambwa pale Kenya. Yeye akajichanganya, kaona kakijana karefu kwenda chini, kaamba sawa. Nikawa na maombi ya nguvu. Yeye alikuja alipigwa fimbo na malaika, amekuja kwenye chumba changu kujaribu. Ushuhuda uliletwa siku ya Sabato kesho yake. Yaani niko nafunga mizigo ninaondoka, kwamba kuna mama amesema alikuja kukujaribu akaona kwamba unaponya kwa nguvu za kichawi au nini. Unajua ilikuwa ni mafuriko. Sijawahi kuona. Tulitangaza maombi. Watu wakaona pangana kama wanaenda kula chakula. Ikabidi sasa mbele Yesu fanya mwenyewe. Ni kushika tu, anatoka hapa anatoa ushuhuda. Nimepanda. Nikasema tunaye jemedari katika makambi. Ila lazima tukubali kusameheana katika kambi hii. Ili tuone Mungu akitenda ndani yetu, lazima tusamehe mioyo yetu iwe shwari na turuhusu Roho Mtakatifu atende kazi. Mitume walipopokea Roho Mtakatifu, miujiza ilitendeka, haikutendeka. Hata nasi pia tuyavue matendo ya mwili, tumuvae Kristo katika maisha yetu. Katika makambi haya tutasema tumemwona Bwana. Haleluya! Yule mama akaja kujaribu, akasema labda huyu kijana anaponya kwa nguvu za giza. Alikuja kunijaribu, alilambwa fimbo ya mgongoni, alitandikwa na mtu asiyemjua mgongoni. Naletea ushuhuda kwamba pastor, unajua kuna mama amekuja anasema huyu kijana sio kuchezea, huyu ni mtumishi wa Mungu ni kweli. Jana nimeenda kumjaribu, nimerambwa fimbo mgongoni, akamuonesha na fimbo. Sema nende muombe, mwambie anisamehe, nilikuwa tu namjaribu. Ngamba asijaribu tena atakufa. Halo, katikati ya dhoruba yupo jemedari atakayekushindia. Asubuhi ya leo anasema Baba, tunahitaji tumaini letu tuliweke kwako. Wakati fulani tunawakimbia wanadamu, wakati fulani tumekimbia kule kule, lakini leo tumeona tumaini letu tuliweke kwa Yesu. Simama, simama, simama. Wakati huo nikiomba Pastor Benjamin Kasitu, sogea hapa, tutakuwa na maombi ya dakika moja moja, na ninataka niwafundishe tunapokuwa katika mikusanyiko mingi tusiwe na maombi marefu. Usizani kuomba sana eti ndio Mungu anasikia. Hata kabla ya kuomba Mungu alishasikia. Kwa hiyo tunamwambia lile hitaji letu, yeye atende. Na hapa nyumbani ukiwa wewe baba ni mzee wa ombi refu, itafika saa mzee wa ombi refu amefika. Utaitwa majina mengi. Ukiwa mwenyewe kuwa na maombi ya private, piga maombi hata upige masaa 5 kwa kweli peke yako. Ila katikati ya watu ombi fupi na lenye mguso. Haleluya. Bwana tubariki sana. Tushuke magotini kwa dakika moja, mwambie Mungu dhoruba yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliinua jina lako na kulitukuza katika viwanja hivi asubuhi ya leo. Asante kwa maana wewe ni mfalme na Mungu mwenye nguvu. Tunaomba utusamehe dhambi na makosa yetu. Tumejifunza kujua wewe ni jemedari, lakini pia ni Mungu unayesamehe. Nasi tupe moyo kama wako wa kusamehe na kuachilia.
Amen.
Katika makambi haya, ndio watu wanakuja kanisani hawajapatana, ni wanakwaya, ni viongozi, ni washiriki. Wape moyo, waachilie, Ili ufanye kazi ndani yao.
Amen.
Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema, na kupitia vile mtumishi wako alivyokuinua, ninaamini kila aliyetaja changamoto umeisikia,
Amen.
na watoto wako watasema hakika Mungu upo na unaishi. Acha Yesu mtumishi wako ahitimishe maombi haya na kuombea wagonjwa walioko hapa wapate afya kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Ikiwa uko mgonjwa hapa, nyosha mkono. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, mikono iliyonyoshwa unaiona. Tazama baba yule, mama yule, binti yule anayeumwa, kwa damu yako Yesu mguse na apone asubuhi ya leo, na kesho asubuhi shuhuda zitatolewa.
Amen.
Tunapotoa magoti haya, wanao wameponywa.
Amen.
Viwanja hivi Baba vitawaliwe na Roho Mtakatifu. Ninawaombea wahudumu kwa zamu zao, kila atakayesimama asionekane, wafunike kwa damu yako ya thamani, maradhi hayatatajwa.
Amen.
Na ninaomba washiriki wote wakabarikiwe Baba, yaani makambi haya wakasema tumekutana na Bwana, wakatoa sadaka za shukurani Baba, bali mpaka livukwe kwa jina la Yesu, amen. Bwana tubariki sana. Karibuni katika vipindi vinavyoendelea, na kesho tujaribu kuwahi kuanza na Bwana. Asante.